MAT, chama chetu cha madaktari ni chama mama, ni chama mtambuka ambayo inawakilisha madaktari wote kwa namna yao na vyama vyao vyote vya kitaaluma. Na MAT pia inafanya kazi kwa karibu sana na vyama vingine vya kitaaluma kwenye sekta ya afya, kwa mfano vyama vya manesi, wafamasia, fizioterapia, occupational therapies, wahudumu wa afya na kadhalika. Na lengo kubwa la chama chetu cha madaktari ni kuweza kulinda taaluma na kuhakikisha kwamba huduma za afya zinatolewa kwa kufuata weledi, na pia kuweza kushauri serikali kupitia Wizara ya Afya, lakini pia kuweza kuwashauri jamii kuhusu mambo mbalimbali za afya ambazo zinatokea nchini kwetu. Nafikiri tumeona sasa kwenye hili swala la corona ambalo limekuwa ni tishio sana kwa afya za watu duniani, ulimwenguni. Tumeona imesambaa kila mahali kwenye ulimwengu. Na hapa kwetu mpaka jana tumeambiwa tuna wagonjwa 20 ambao wamepatikana na ugonjwa wa corona, na wawili wamepona, lakini mmoja amefariki. Sasa sisi kama chama cha kitaaluma ambao tunazungumza kwa niaba wa watumishi wa sekta ya afya zote kwenye hospitali za binafsi pamoja na hospitali za serikali, kuna mambo makubwa mawili ambayo yametufanya tuweze kuwaita. Jambo la kwanza, tuweze kuipongeza sana serikali kupitia waziri mkuu ambaye ndio ana mamlaka kuweza ku-coordinate mambo yote ambayo yanahusiana na mambo ya outbreak. Kwa hiyo tunampongeza sana waziri mkuu kwa namna anavyoweza kuongoza serikali, lakini pia kuongoza juhudi zote za afya, lakini pamoja na yeye wizara yetu ya afya ikiongozwa na Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, waziri wetu, wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba huduma na namna ya kuweza coordinate mambo mbalimbali kuhusu corona zinafanyika, na tumeona juhudi zao na kwa kweli wanastahili pongezi. Na pia niweze kuchukua nafasi hii kuweza kuwapongeza sana madaktari wetu pamoja na watumishi wetu wengine wa sekta ya afya, manesi, wafamasia, wataalamu wa radiolojia, watu wa physiotherapy, wataalamu wa maabara kwa kazi kubwa ambao wanaendelea kufanya. Tumeona katika nchi zingine sisi kama watumishi wa sekta ya afya ndio mstari wa mbele, na hata hapa kwetu sisi ndio askari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba tunapambana na maadui ambayo yanaathiri afya zetu ikiwemo corona. Kwa hiyo niweze kuwatia moyo madaktari na watumishi wote kwamba hili ni jukumu letu, pamoja na changamoto ambazo zinapatikana, basi tuwe tayari na tuendelee kupambana na tatizo la corona. Lakini tunachokiomba kwa serikali na wadau wengine wa sekta, wadau wengine wote ambao sio sekta ya afya, wengine pia, wengine mabenki pamoja na wadau wengine wote, ni kwamba lazima watambue kwamba ili watumishi waweze kufanya kazi vizuri, madaktari na watu wengine, tunahitaji pia kulindwa. Tunahitaji vifaa vya kuweza kupambana na corona. Vitu kama mask, tunazungumzia mask ile N95 ni muhimu sana kwetu kwa sababu kuna camp mbalimbali ambao wagonjwa wanaingia, ambao wanahisiwa na wanaweza kuwa na tatizo, na wanaowahudumia ni madaktari na watumishi wengine. Wakati mwingine imetokea changamoto ya vifaa, lakini tunashukuru serikali inaendelea kuishughulikia. Ndio maana tunaomba sasa, tunajua kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa vifaa duniani kote. Na sasa hivi usafiri pia imekuwa ni shida, na kila nchi sasa inajaribu kufanya inavyoweza kuweza kupata vifaa, lakini tunaomba kwamba hivi vifaa viendelee kupatikana. Na hata ikibidi hapa nchini kwetu tuombe hata viwanda. Kuna viwanda mbalimbali ambao wanazalisha bidhaa mbalimbali za aina ya nguo na nini, basi waweze pia kuingia huko kuwa na hiyo innovation. Tumeona Marekani kuna viwanda vingi tu ambao vime turn kwenda kutengeneza, wengine wanatengeneza mashine ya kupumulia, viwanda vya magari vinatengeneza mashine ya kupumulia, lakini wengine wanatengeneza hizo mask. Kwa hiyo tunaomba hata hapa nchini kwetu viwanda ambavyo vinaweza kutengeneza hivi vifaa waweze kuingia na kuweza kusaidia kutengeneza hivi vifaa kwa ajili ya kuweza kuwalinda wananchi wetu, lakini kuwalinda watumishi wa sekta ya afya wakiwemo madaktari, kwa sababu hawa ndio askari wa mbele kuweza kupambana na tatizo hili. Jambo la tatu ambalo tunaweza kuzungumza ni Kuhusiana sasa hivi bado tunaendelea kutoa huduma mbalimbali kwenye kliniki zetu, na tumejaribu kufanya roughly utafiti mdogo kuweza kuangalia idadi ya wagonjwa ambao tunawaona kila siku kwenye kila kliniki, na tumekuja kugundua kwamba karibia zaidi ya 70% ya wagonjwa tunawaona ni wale ambao wanakuja kwa ajili ya kurefill dawa, kwa ajili ya kuongeza dawa kwa matatizo yao. Sana sana wale wagonjwa ambao wana matatizo sugu kama pressure au kisukari, wengine wana matatizo ya migongo au misuli. Ni watu ambao wanakuja kwa ajili ya kuongeza dawa kila siku. Na sasa hivi tunaona kwa sababu sehemu za hospitali ni sehemu ambazo zina riski kubwa ambayo mtu anaweza akapata maambukizi ya corona. Kwa hiyo tuliona kwamba ili kuweza kupunguza watu wasirundikane wengi, hayo pressure, ugonjwa wa moyo, figo, mapafu, hawa ndio wanaopata ugonjwa mkali zaidi. Na hata huyu mgonjwa ambaye amefariki hapa kwetu tumeambiwa na kwenye taarifa ya wizara kwamba alikuwa na magonjwa mengine. Kwa hiyo tunaomba kuweza kupunguza wagonjwa kuja kliniki, itawapunguzia hawa watu kuweza kupata riski ya kupata ugonjwa, lakini pia itatupunguzia hata burden sisi madaktari kuweza kufanya kazi kubwa endapo wataingia kwenye ugonjwa mkali zaidi. Kwa nafikiri hili ni jambo ambalo tumeliona lina evidence ambayo imefanyika kwenye nchi za wenzetu. Tunataka tuweze kuwalinda hawa wasipate maambukizi, lakini pia kupunguza watu kujaa kwenye kliniki zetu. Tunajua hospitali zetu zimechukua hatua mbalimbali zinaendelea, lakini hili pia tunafikiri inaweza kusaidia sana, kwa sababu kama tunavyoambiwa na sayansi ni kwamba hata wale ambao hawaonyeshi dalili wana uwezo kuambukiza ugonjwa. Kwa hiyo wao wagonjwa wanapokuja clinic wanatengeneza riski inakuwa kubwa kuweza kuambukizwa, lakini hawa ndio ambao wataingia kwenye ugonjwa mkali zaidi. Kwa hiyo tunaomba mamlaka za serikali, hospitali zetu mbalimbali, shirika la bima letu la afya ya taifa, bima zingine za afya, lakini na hospitali za binafsi ziweze kuchukua hili kama changamoto. Sisi kama madaktari tunawaomba, kwa sababu tumeshaona ushahidi ambao umetokea kwenye nchi za wenzetu, ili tuweze kupunguza watu wasiingie kwenye kupata madhara makubwa zaidi ya hili tatizo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kuweza kufika na kutusikiliza. Nafikiri hilo ndio ujumbe ambao tutataka tupeleke kwa serikali na wadau wengine. Asanteni sana.